Wakazi wa kata ndogo ya Mwembe, kata ya Tambua, eneo bunge la Hamisi, wanaitaka serikali kuwahamishia mahala salama baada ya kuanza kushuhudiwa maporomoko ya udongo ambayo yametatiza usafiri kwa kuharibu barabara za eneo hilo. Na ni kama anavyotuarifu Sheldon Asaholo.
Kubwa inayoshuhudiwa katika baadhi ya maeneo nchini. Madhara yake yameanza kushuhudiwa katika kijiji cha Kimarian, kata ndogo ya Mwembe. Baadhi ya nyumba zina nyufa zinazoashiria uwezekano wa kuanguka, huku zingine zikiwa zimeporomoka, hali hii ikiwaacha wakazi na hofu ya kuangukiwa na nyumba au kuporomokewa na udongo.
Niko na shida, nyumba yangu imeanguka, maji iko kwa nyumba, hata barabara hakuna, siwezi tutaishi namna gani? Na niko na watoto wachanga, hawa watoto wako tu kwa maji, sijui nitasaidia namna gani. Kutoka kwa nyumba ni hatari.
Wakazi hapa wakiwemo Miriam Ngusale na Phoebe Kedemi wamekosa makazi baada ya nyumba zao kuonyesha dalili za kuporomoka.
Hata leo hatujui, mvua ni mingi, hatujui tutalala wapi na watoto. Na mnajua tu serikali, watoto wamefunga shule, wanataka kukula, wanataka kuvaa. Tumeelekea masiku za Krismasi, tutaenda wapi? Tafadhali tunawaomba mkuje mtusaidie.
Tuko tu hapo, tunakaa tu kwa boma, hatuwezi tembea, hatuwezi toka, hatuwezi kaa, hata chakula yenyewe hakuna.
Hali hii haijaathiri tu nyumba, bali usafiri pia umetatizika kwenye barabara inayounganisha vijiji vya Makutano na Kimarian baada ya maporomoko ya kuamkia Jumatano kukata sehemu ya barabara hiyo.
Njia vile mnaona milima imewekwa murram, lakini drainage hakuna, maculvert hakuna. Sasa ya maji yana run tu kwa mashamba ya watu, ikiingia kwa mashamba ndio inakata hivi. Kikubwa cha ni kwamba serikali ni ikuje itengeneze drainage ya maji, maji yaelekezwe kwa njia yake, sio kupita tu na kubomoa mashamba ya watu, kufinya tu line hivi na kuenda na hakuna chenye wanafanya.
Wakazi wanadai hawajasikizwa kwa muda, ahadi zinazotoka kwa viongozi wa serikali hazijawahi timia, huku sasa wakiomba msaada wa kuhamishiwa sehemu salama hadi pale mvua itakapopungua.
Nataka serikali ikuje kusaidia, atupeleke mahali tunaweza kaa mpaka mvua iishe. Hata kulala mattress inakuwa maji.
Kuna wakati hii kitu kililipuka Gimariani, wakubwa walikuja wakaangalia huko Gimariani, hakuna chenye walitusaidia. Waliangalia tu wakapiga mapicha na wakaenda, kuanzia kwa mkubwa na watu wengine wakubwa. Tena hii mara ya pili tena kimelipuka tena. Tena wanakuja wanaiangalia tu, wanakuja wanaangalia alafu wanaenda.
Hata hivyo, naibu chifu wa kata ya Mwembe Patrick Chahenza anasema tayari mikakati imewekwa kuhakikisha zaidi ya familia 20 zinazoishi kijiji hicho zimehamishiwa mahala salama.
Kwa upande wa usalama nimeweza kuhakikisha kwamba wananchi ambao wamekuwa wakiishi karibu na hapo, kwanza nimewahamisha, nimewaambia kwamba watafute mahali ambapo ni mahali salama badala, ili waweze kuonyesha kwamba wanaishi vizuri. Na ile another mitigation ambayo tumejaribu kufanya kama serikali ni kwamba nimeweza kuongea na area MCA ambaye pia anaishughulikia, amekuja pale akaiangalia na amenihakikishia kwamba pia vile vile iko kwa mpango wa kushughulikia, tuone wananchi wetu wanavuka the other side, je, inapitika vizuri in the near future.
Nikiripotia West TV kutoka kijiji cha Kimarian kilichopo kata ndogo ya Mwembe, eneo bunge la Hamisi, kaunti ya Vihiga, jina langu ni Sheldon Asahulu.